Huwa tunautumia kama sehemu ya wanawake, mwanamke wa shoka.
Mm. Mm.
Wewe kuna mwanamke wa shoka nyuma yako?
Mm.
Mwanamke, ehe.
Kabisa. Mamangu.
Mhm.
Mhm.
Mamangu ni jemedari wangu yani.
Wacha.
Mhm.
Kabisa. She's my best friend na ni mtu ambaye kuna nyakati mpaka unajaribu kumuuliza hivi, kwa nini hujaniacha kwenye hili? Kwa nini huja let go of me? Kwa nini hujafika mahali pa kukata tamaa na mimi? Mimi nimepita naye kwenye vipindi vigumu sana mamangu, lakini wakati wote mamangu amekuwa ni my pillar.
Mm. Okay.
Atazungumza na mimi, atanitia moyo, ataniinua. Mimi naishi Mbezi Africana.
Mm.
Mamangu anaishi Tabata, unaelewa?
Okay.
Yaani mimi nikiumwa, itokee bahati mbaya wakati naongea na simu, yani labda nimejisikia vibaya alafu mama akanipigia simu.
Mm.
Nikiitikia tu kiunyonge, mamangu dakika 0 anagonga geti langu, yuko nyumbani.
He.
Mm.
Yani kabisa yani mimi yani naweza nakimbia yani kwamba kujua hali yangu vipi.
Anajua huyu mtu si.
So she's my inspiration. Na hata nikiwa shule nakumbuka nilikuwa msumbufu sana shuleni.
Mm. Tukutu.
Sana.
Maana usumbufu umeilainisha.
Nilikuwa mtukutu lakini nilikuwa na akili sana. So nilikuwa namwambia mama, wewe hayo masumbufu yote mimi nitakuzawadia division 1.
Uh-huh.
Tusisumbuane mamangu.
Mm.
Nilikuwaga hivyo yani mamangu atahangaika atafanya hiki, na ni mama ambaye hakujaliwa kuwa na uwezo mkubwa. Mimi sijatoka kwenye familia ya kitajiri, mimi nimetoka kwenye maisha ya kawaida kabisa.
Mm.
Kwa hiyo unamuona mama anakupa kile cha mwisho.
Okay.
Yani mimi nilikuwa namuona hadi anavyofungua pochi, yani kwamba ile ni noti ya mwisho.
Mm.
Lakini mama anakupa, kahangaike mwanangu, kasome, kafanya nini. Hata wakati naanza harakati zangu za muziki, mamangu ndo alikuwa ananipa nauli ya kwenda studio. Mamangu ananitia moyo, ananiulizia vipi leo, vipi producer ulimkuta? Da, leo sijamkuta mama. Usikate tamaa mwanangu. Kwa hiyo amenitia moyo mpaka leo nilipofika hapa. Yeye ndo mwanamke wangu wa shoka.
Mhm.
Kabisa.
Unakumbuka nyakati ipi ngumu ambayo mama yako alisimama na wewe ile ile yenyewe yenyewe kindakindaki?
Wote wanaijua Dadina, hamna asiyejua hiyo nyakati.
Ipi?
Mimi niliwahi kupata tatizo la moyo.
Okay.
Unaona? Na ilikuja ghafla tu, ni kitu ambacho kilikuja ghafla na kiliondoka kama kilivyokuja yani. Lakini katika kuhangaika katika matibabu kuna siku niliwahi kuanguka.
Mm.
Mhm.
Nilianguka choo. Ushasikia watu wakianguka chooni wanakufa?
Nasikiaga eh.
Mm.
Mimi niliwahi kuanguka chooni, umeona? Sasa kile kishindo babangu na mamangu walipokuja, baba akawa sasa kwenye mahangaiko, si tumuite dereva gani, si nini, unajua ile.
Mm.
Hiyo ndio siku ambayo sisahau mamangu, nikiwa mkubwa mkubwa, nikiwa form 5.
Okay.
Mamangu alinibeba mimi kwa mikono yake miwili with bare feet na miguu peku peku.
Mhm.
Alipita na mimi mtaani. Ni watu wanamuona kama zile nguvu za kunibeba sijui alizitoa wapi, lakini alipita na mimi mtaani mpaka kwenye dispensary ya kule nyumbani na kwenda kuniwaisha hospitali ili waanze sasa kufanya kunipump ili kurudi kwenye fahamu zangu.
Mm.
So ni tukio ambalo mpaka leo nikikaa kuwaza, yani kwamba mama leo nikimwambia nibebe hawezi, lakini siku ile aliwezaje?
Mm. Hawezi. Yaani siku hiyo ni kama kulitokea nguvu ya ziada.
Na watu wanamshangaa barabarani anapita kukumbuka viatu, lakini aliniwaisha mimi hospitali kuokoa maisha yangu.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia siwezi kusahau.
I can imagine.
Ah,
Yaani mtoto wa form 5 ujue ni mkubwa.
ni mkubwa.
Sana. Sana.
Mimi pia nina ushuhuda hiyo. Bibi yangu mzaa mama alitoka usiku wa manane, anakwambia, anatembea njiani, anampeleka mtoto hospitali. Anasema kulikuwa kuna simba, akasema sikujua nilipata ujasiri gani, lakini nilimwambia kwamba wewe ni kiumbe wa Mungu na mimi ni kiumbe wa Mungu. Najua hii si nyakati yangu kupita haya maeneo, ila naomba niruhusu nimpeleke mtoto.
Na Simba akashinda.
Anakwambia yule simba alinguruma akakaa pembeni, akapita akamwahisha mtoto hospitali, na anafika kijijini ule mtoto alifariki, hakukaa sana, alifariki. Lakini anakwambia ule ujasiri wa kuzungumza na simba sijui niliutoa wapi na sijui fahamu gani ilimkuta simba akakaa pembeni. So bibi yangu mimi alizaa watoto 12, 10 wote wamefariki, wamebaki wawili, mama na mwenzie.
Mm.
Lakini katika hayo mapitio aliyopitia ya kuuguza, moja ni hilo, moja hilo.
Wakati ya watoto sasa.
Anakwambia sikupata ujasiri wa kuongea na simba na sikujua kitu gani kilifanya simba akae pembeni. Kwa kuna vitu nadhani vinakuja vinatokea kwenye nguvu ya umama ambavyo ni vya Mungu mwenyewe.
Mhm. Na ndio maana wanasema mama ni Mungu wa pili duniani.
Kabisa, kabisa.
Kuna connection kubwa sana.
Sana.
Yes.
Sasa basi tuko bado Joel, tulikuwa tunamwongelea mama hapo kama mwanamke wa shoka na tumekujua kiasi chake.